Rais John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Japan hapa nchini Masaharu Yoshida Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo alizungumzia masuala mbalimbali yenye kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Balozi Yoshida amempongeza Dkt. Magufuli kwa kuchaguliwa kuiongoza Tanzania katika awamu ya tano na kumhakikishia kuwa Japan itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kuletea maendeleo kupitia miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi namba 2 utakaozalisha megawati 240,000 za umeme na mradi wa ujenzi wa barabara ya Mwenge hadi Bagamoyo awamu ya pili. Miradi mingine ni ujenzi wa barabara ya Gerezani Bendera Tatu jijini Dar es Salaam na ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya barabara ya Tazara ambao mkataba wake ulitiwa saini mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa ya Ikulu pia imesema Balozi Yoshida amemwarifu Rais Magufuli juu ya ujio wa mjumbe wa Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe Seiji Kihara ambaye anatarajiwa kuwasili kesho hapa nchini kuwasilisha ujumbe maalum kutoka kwa waziri mkuu huyo.